Mambo vipi? Karibu tuzungumze michezo. Niko na shabiki lialia wa klabu ya Simba, Mchome Mapovu, anakuambia ukimkata damu yake ni nyekundu kweli kweli kabisa. Bana, uko vizuri?
Yaani kaka, sio kukata damu. Yaani mimi mchezaji wa Simba akikosa goli huwaga nachukuaga sekunde 20 hadi 15 moyo wangu unasimama, mapigo ya moyo, moyo udundi.
Huyu Mchome, huyu Mchome.
Yaani mchezaji wa Simba akikosa goli mimi nazimia kwa sekunde 20 hadi dakika 1 hadi watu waje wanishtue ndo nashtuka. Kwa mahaba mazito nilionayo na klabu yangu, mimi naipenda Simba we.
Mwekundu wa Msimbazi.
Yaani hatari, yaani mimi Simba na mwanamke hapo mzuri, mimi naichagua Simba kwa ninavyoipenda. Ah we, mimi nikiwa na Simba na Simba inanipa kila kitu, furaha, amani, upendo, burudani. Shabiki wa Simba alialia Mchome Mapovu Na ndio.
Bana. Sawa bana, sasa hivi watu wanatupa mawe sana kwa rafiki yako Mandala, wanasema kwamba Mandala asitembee na Mchome. Unaipokeaje hii?
Yaani wanaomkataza wasitembee na mimi, wenyewe wanatembea na mimi. Kwa hiyo nikwambie kitu kimoja, Mchome ni icon. Yaani unavyotaja mashabiki wenye power Tanzania, sio viongozi, mashabiki, I'm the first. Mimi ndo shabiki namba moja mwenye power. Kwa hiyo mashabiki wengine, umeelewa, wanatamani kutembea na mimi angalau waonekane.
Yeah.
Mandala nishamkataza sana. Mandala nishamkataza sana. Mandala, usitembee na mimi kwa sababu wewe unataka wadhihirishie watu kwamba wewe sio mnafiki, wewe ni mkweli, usitembee na mimi. Mandala asikii. Atafanyaje? Anataka kutrendi, anataka aonekane mjini. Mimi nikijirekodi video yangu Mandala anaingia. Mimi nimfanyeje? Mimi siwezi kusitisha kuposti video yangu kisa Mandala kaonekana. Who are you Mandala? Kwa hiyo hao mashabiki wanaomsema ajitokeze mmoja ambaye hajawahi kupiga picha na mimi au kuniomba selfie au kujishuti video na mimi katika wale wanaomsema Mandala. Aseme mimi jamani sijawahi kushuti na Mchome wala kumwomba picha na Mchome. Mchome ni icon, huwezi kunikwepa. Huwezi.
Sawa, hivi karibuni Mandala ameomba msamaha tena kupitia maiki hizi za Beka. Ameomba msamaha na akiomba msamaha wana Simba. Ushauri wako ni upi?
Mandala apunguze pressure kwa sababu anaomba samani hawana msaada. Mandala hana msaada na mashabiki wa Simba wala viongozi yoyote, hamna anayemsaidia hata hela ya kula. Mandala hela za kula anaomba huku. Kuna sehemu anaendaga kuomba hela za kula na ni kwa watu wa Yanga. Mimi siwafichi. Yanga wanaendesha asilimia 80 ya mashabiki wa Simba unaowajua wewe. Wewe ukitaja majina atakwambia huyu anaendeshewa, wanaendeshewa asilimia 80 wanaomba hela za kula kule. Kwa hiyo ni kiasi gani viongozi wa Yanga wako familia? Yaani ukiwa una shida yako wenyewe waangalie shabiki wa timu gani wanakusaidia. Una njaa ujala ukiwache si matajiri. Mabosi bwana, msituache. Tukiwa tuna shida zetu mtusaidie. Ni wengi wanaosaidiwa, sio uongo. Wallahi wa rasuli, mimi naapa. Mashabiki robo tatu ya Simba wanaendeshewa maisha na viongozi wa Yanga na mashabiki wa Yanga kwa sababu ni watu wenye riziki na sio wachoyo. Yeah.
Bwana sawa, kelele zilikuwa nyingi sana, mko mnasema basi liko wapi, basi liko wapi? Hatimaye picha zimevuja bana, basi liko bandarini pale linashuka.
Basi lina pancha, yani picha linaanza. Yani kwa aina ya gari aloahidi. Anaitwa nani yule tajiri wetu? Jayrutty, aina ya gari aloahidi hawezi kununua mpya. Hawezi.
Unataka kuniambia
Hawezi. We, IRIZAR mpya. IRIZAR ndo gari anayotumia Manchester City. IRIZAR ndo gari anayotumia Chelsea. Barcelona, Madrid ndo mabasi wanaotumia vilabu duniani. So niambie Simba za kamiliki basi kama la Madrid inawezekana? Wewe unavyoona kiuhalisia tu.
Kwa nini ishindikane? Kwa sababu Azam pia anamiliki.
Hamiliki kama la Madrid. Ngoja nikwambie kitu kimoja, lile basi mimi siwezi kulipanda, kwanza limechoka. Yaani hata Katalama na mabasi ya IRIZAR la Katalama ni zuri kuliko lile niliona picha zake.
Kwanza ni lenu?
Lile lenyewe kwa sababu baada ya kuona ile picha kwa Ally Kamwe nika screenshot nikauliza ChatGPT hapa ni wapi? ChatGPT kaniambia ni bandari ya Dar es Salaam. So semaje sola kwetu? ChatGPT imeniambia ile ni bandari ya Dar es Salaam. Sasa unakataa nini? Kwa hiyo ni basi na ukiliangalia mwanangu da aeli bora kupanda special haya.
Kwani kinaharibika nini? Kwa sababu kile mmeweza mkapiga rangi, mkapiga zile logo zenu.
Kwa nini ununue gari la kupiga rangi kama una hela si uache? Kwa nini ununue gari la kupiga rangi? Gari linashuka tairi kipara lile, imetembea kilomita ngapi? Shangaa ile IRIZAR inatembea wiki mbili inaanza kutoa moshi, tunaanza kuzalilika. Yaani kama lile kweli lile gari lile ndio uliona picha zake lile. Ndio gari kweli la timu. Wallahi alilileta anataka si mashabiki tutukanwe. Lile. Mimi nilijua ataleta used lakini sio used. Kuna used na used. Nikajua hata labda ni second hand, labda kama zile from Dubai. Oya mwanangu, imekuja gari ile imechoka kwa kweli. Gari inashuka imeinama kabisa, imekaa chini. Ile gari haitembei.
Lakini kuna wenzenu hiyo kama hiyo hawana.
Sasa kuna haja gani? Kwa sababu una kiu ndio unywe maji machafu. Una uwezo wa kujikaza ukavumilia kidogo. Nisikize nikwambie kitu kimoja. Sio shida kuwa na IRIZAR. Ili mradi uwe na IRIZAR. Unaweza kuwa na IRIZAR lakini mtu ana Icha. Icha ikashinda thamani IRIZAR. Kwa sababu ile IRIZAR ile kwa mimi nilivyoona zile picha. Kama ni ya kwetu ameitoa garage. Kaitoa garage. Yaani zile gari ambazo ziko stocking zimepaki. So inatembea, kaitoa parking haitembei used. Kwa sababu pale imeshuka, nimeangalia picha gari imelala. Sasa niambie kuna nini hapo? Gari ile pale itakuwa imechukuliwa ikaingizwa tena kwenye container ikapelekwa garage. Sasa kuna nini hapo? Sikujisumbua, tunakutafutia wachezaji wapate mafua, washuki waanze kupata malaria, mtikisiko mkubwa. Bora watumie tu special haya. Mimi nalikataa lile gari.
Ubalikataa.
Kama ni kweli ni la kwetu lile IRIZAR, mimi nalikataa.
Tunaelekea katika dirisha la usajili, dirisha kubwa. Simba mnahusishwa sana na Fiston Kalala Mayele. Wakina Mikoi Kisugu, mashabiki wengine wa Simba wanashangilia, wanasema Mayele anarejea Simba.
Wehu. Yaani wale akili zao haziko sawa. Stress D. Stress D. Unajua ukimsikiliza mwenyekiti wa Simba nani Magoli yule. Magoli alisema chama kilichompeleka Yanga ni nini? Hela. Alipewa hela nyingi. Kwa hiyo kama chama tu aling'oka Simba kwenda Yanga kwa hela. Mayele atatoka kule aje Simba kweli?
Sina nyie Simba mnatoa hela.
Kama tulishindwa kutoa hela za kumbakisha Chama. Ni ngumu. Mwanangu nikwambia kitu kimoja, Mayele ni mchezaji mkubwa sana. Top scorer CAF Champions League, top scorer shirikisho, bingwa wa ligi ya kwao kule. Kwa hiyo sio mchezaji wa kawaida. Kwa hiyo kujipanga inabidi tujipange kweli. Kama Faisal tu hapo Azam ametushinda. Utaenda kumchukua Mayele umlipe mshahara wa milioni 150, utaweza? Mshahara wa Mayele 150 imesimama milioni 150, kwa sababu sasa hivi anachukua 100 na ngapi, sio 120 pale pale Pyramids. Ina maana akiongeza mkataba mpya ni 150 kwa sababu ameonyesha mafanikio. Sasa ni ngumu, hamna mtu wa Simba anaweza kumlipa Mayele, labda Yanga GSM aamue au Alex Ngai ajitolee. Ngai akiamua, Alex Ngai amlipe mshahara Mayele, anakaa pale Yanga na anacheza vizuri tu.
Kwa hiyo Yanga inaweza kuwa ni rahisi sana kumpata Mayele kuliko Simba.
Yanga wana matajiri wengi ambao wenye uwezo wa kufanya hilo swala wakaamua tu. Bana Alex Ngai, Mayele mlipe mshahara, akamlipa. Ngai tajiri hana baya. Bana GSM tajiri, tuletee huyo mtu tumlipe mshahara, GSM akamlipa, hana baya. Engineer yeye mwenyewe Engineer Hersi akiamua amlipe Mayele mshahara anamlipa. Kwa hiyo kwa Simba Mayele tuache kujitekenya na kucheka wenyewe, haiwezekani. Ni rahisi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko Fiston Kalala Mayele kuja Simba.
Bado sasa hapo hapo kwa Yanga wanasema Aziz Ki anarudi. Yanga itakuwaje msimu unaokuja?
Ya unaona, baada ya kuondoka Aziz Ki nafasi ya namba 10 amekuwa anacheza Mudathiri. Na in nature Mudathiri sio namba 10. In nature Mudathiri ni namba 8. Mudathiri ilikuwa ni sababu ya Duke Oga Abuya. Umeelewa? Kwa wanamlazimisha kucheza namba 10 kwa sababu namba 10 hayupo. Allan Okello akiingia namba 10 winga anakosekana wa kucheza namba 7. Kwa hiyo nadhani atakuwa ni miongoni mwa maamuzi sahihi. Aziz Ki pale mbele akikutana na Allan Okello mambo zakawa mepesi sana kwenye ufungaji wa magoli. Aziz Ki ukiangalia vilabu alivyocheza na anavyocheza mpaka sasa hivi huwezi kulinganisha na Young Africans. Yanga ni kubwa kuliko Wydad, Yanga ni kubwa kuliko kule alikoenda, sio wapi sasa hivi huko alikoenda yeye. Zingatia kwamba klabu anayocheza Aziz Ki sasa hivi na Yanga, Yanga ni kubwa kuliko hiyo klabu. Kwa hiyo atakuwa hajapoteza kitu, na ukiangalia klabu ambayo Inaelekea kushinda ubingwa wa Afrika msimu ujao, CAF Champions League, ni Young Africans kwa aina ya uwekezaji wanaoenda kuufanya, kwa tetesi nilizonazo, wachezaji wanaowasajili na wanaowataka ni miongoni mwa klabu ambazo zitaenda kugombania fainali ya CAF Champions League. Kwa hiyo Aziz Ki kurudi atakuwa na bahati. Yaani Aziz Ki atakuwa na bahati kupata nafasi ya kurudi Young Africans.
Mbona kama unawapaka mashabiki wa Yanga kwa mafuta kwa mgongo wa chupa?
Hapana, mimi nimemsikiliza sana Ally Kamwe, mimi namuelewa. Ally Kamwe amempa rumu ya engineer arudi sokoni akasajili mwenyewe. Umeelewa? Kwa hiyo na kama unavyomjua yule mzee akirudi sokoni sio baili. Kwa hiyo Aziz Ki kama atahitajika na engineer, ashukuru Mungu Aziz Ki. Yaani Yanga itamsaidia Aziz Ki kurudi pale. Sio Aziz Ki kwa wachezaji ambao Yanga anavyosikia tetesi zao hapana.
Na sio kuferi kurejea tena Yanga.
Ah we. Yaani umetoka Wydad uje Yanga useme umefeli.
Sasa hivi uko Libya kule.
Libya, sasa kati ya ligi ya Libya na ligi ya NBC yapi kubwa? Amefaulu. Hiyo timu wanaocheza Afrika iko nafasi ya ngapi? Au Libya ni dunia nyingine? Si Afrika hii? Hiyo ligi anaocheza iko nafasi ya ngapi? Yaani utoke ligi nafasi ya 10 uje ligi nafasi ya almost labda ya 5 ya 6 useme umefeli. Bado yuko kwenye kiwango chake kile kile.